Kuna watu ambao bado wanaendelea kumshangaa Kajala kwa namna ambavyo anaendelea kuyachochea mapenzi yake kwa Harmonize. Watu wanasema hapana, hata kama ni mapenzi, hata kama ndio upendo, haupaswi kuwa hivyo, kwa sababu mtu kila ambacho tunakifahamu ukiwa na mwenzako alafu unamwona kabisa hayupo katika mstari ulionyooka, ama unamwona kabisa anaingia kwenye shimo, ni lazima tu utafute namna ya kumwokoa ama kumshauri kwamba ukifanya kitu hiko basi moja kwa moja unaweza usiishie pazuri. Kwa hiyo ili kukaa vizuri inabidi ufanye moja mbili tatu. Unaruhusiwa kumbadilisha na kama anakupenda atakuelewa. Lakini kwa Kajala imeonekana ni tofauti kabisa, ni kama anazidi kumuumiza ama anazidi kumpeleka shimoni Harmonize. Unafahamu siku ile Harmonize alivyotupostia ile video ya zawadi aliyopokea kutoka kwa Kajala. Yani Kajala ameenda huko, I mean, alikuwa zake Dubai. Alivyorudi akamletea zawadi ya maperfume kibao, lakini moja ya zawadi nyingine ambayo ilishangaza watu wengi sana ni ile kibiriti ya kuwashia fege, kibiriti ya kuwashia zile sigara zake. Watu wakamshangaa sana, wakamwambia Kajala, hivyo ni mwanamke wa aina gani? Tulitegemea labda ukiwa na yeye unaweza ukambadilisha katika vitu vingi sana. Na pengine kama uliweza kumshauri aweze kuacha pombe, kwa sababu Harmonize alisema Kajala amemshauri aweze kuacha pombe, kwa sasa hivi hanywi Harmonize tunayemuona, lakini pia alimshauri aanze kufanya mazoezi na vitu vingi sana amembadilisha. Sasa inakuwaje hapo kwenye sigara ambayo ni hatari zaidi kwa afya? Kwa nini asimbadilishe? Na Harmonize unajua hawezi akaongea maneno mawili matatu bila kukohoa. Hawezi kabisa, na hiyo ni tayari inaenda kuathiri katika mapafu. Baadaye magonjwa ya ovyo ovyo yanaanza kuja na hawezi akamwacha salama kabisa. Kwa watu bado wanaendelea kumshangaa, wanamwambia mbona kama unataka kumuua. Vile vile ambavyo watu walimwambia kipindi kile, umwambia kwamba wewe hapana, tulikutegemea kwamba ungeweza kufanya kitu kwa ajili ya hilo, lakini kama umesapoti kwa kumnunulia kibiriti kwamba aendelee kuvuta, basi una lako jambo. Mpaka wengine kafikia mbali wakawa wanasema kwamba kuna vitu Kajala anahitaji kuvirisi, kwamba Harmonize afie mbali kwa sababu tayari ameshaandikishwa vitu kwa jina lake, baadhi ya vitu, basi akifa vitu vyote hivyo vinaweza vikawa vya kwake. Sasa this time amekuja tena na jambo lingine, ile ile fegi ambayo alimnunulia sasa hivi anachukua majukumu sasa ya kumsaidia kuwasha. Najua vile umeweka zako, I mean kile kile kibiriti unajua ambacho alimnunulia sasa hivi anamsaidia katika kuwasha zile sigara zake, na kwa namna moja ama nyingine. Ni sawa, ni aina ya mahaba, yes, ni aina ya mapenzi, lakini sasa angalia ni kitu gani ambacho unakifanya kwa mtu wako. Harmonize mwenyewe kupitia kwenye Instagram page yake aliweza kushare picha mara tu baada ya Kajala kuposti ule ujumbe fulani vikonke akisema kwamba nampenda kwa sababu dunia nzima ipo kinyume na sisi. Harmonize alikuja akajibu, ndipo ambapo akatuonyesha hii picha, akatuambia kwamba anampenda, yani I mean she knows me better, yani kwamba Kajala anamfahamu yeye Harmonize kuliko mtu yoyote, hata mama yake. Katika umri huu aliokuwa nao Harmonize, mama yake hamfahamu vizuri kabisa kama anavyomfahamu Kajala. Na kwenye picha ambayo alisindikiza na huo ujumbe ni picha hii hapa ambayo namuonyesha Kajala akimwashia sigara kwa kutumia kile kibiriti ambacho alikinunua, jambo ambalo wengi sana hawajalipokea vizuri. Wanasema tulijua tu umemletea kibiriti, kumbe unamsupport hata katika kuwasha. Na asilimia kubwa ya maisha yake Harmonize ni sigara. Sasa kuna kipindi unafahamu alivyomnunulia gari, alafu kabla ya kukabidhiwa Kajala, kuna siku tulimuona Harmonize anaiendesha mojawapo ya ile Range Rover, na akasema kabisa kwamba humo ndani sivuti kwa sababu mwenyewe hapendi mambo ya sigara ama hapendi harufu ya sigara. Tukajua pengine ni kweli Kajala hapendi mambo ya sigara na pengine akija anaweza kambadilisha pia katika hilo, lakini mpaka sasa hivi tumemwona Kajala akiendelea kusupport kitu hiko, jambo ambalo wengi sana hawajalipokea vizuri. Na Kajala na yeye alichukua hiyo hiyo posti akaiweka kupitia kwenye Insta story yake, niliona siku ya jana, kwa sasa hivi haipo. Yes, vile ambavyo anamsaidia kuwasha ile sigara yake, yani kile kile kibiriti ambacho alikinunua. Sasa watu wanasema jamani, ndio maisha hayo, ndio mapenzi hayo, kwamba siku hizi Kajala ndo anamwashia mumewe hiyo fegi, anamwashia mumewe hiyo sigara. Hiyo ni namna moja ya kusapoti uovu, kwa sababu sigara ni sawa zinauzwa, lakini ndio maana unaambiwa haziruhusiwi kwa chini ya umri wa miaka 18, lakini sio wao tu, hata juu ya umri huo ni lazima tu wewe usiwe na sauti nzuri. Ndio maana Harmonize sauti yake inakuwa kama inakauka na sasa hivi anakohoa sana. Mwenyewe ajionee huruma, lakini Kajala ndo tulimtegemea aweze kuplay part kubwa sana hapo. Sasa huenda ndo vile Kajala anasimamia pale alipoandika siku ile kwamba anampenda Harmonize kwa sababu dunia nzima ipo kinyume na wao. Kwa hata vile vitu ambavyo watu hatuvipendi kwa Harmonize, kwa sababu kuvuta kwake sigara watu wengi sana hawapendi, jambo ambalo wengi sana Linawaumiza kwa Harmonize mashabiki wengi sana kuhusiana na uvutaji wa sigara. Ndio maana wakimuona tu Harmonize ama wakisikia anakohoa ama ameposti anavuta sigara, mashabiki wengi sana wanamwakia bana, utaharibu kipaji, sauti yako itaharibika, sigara acha, moja mbili tatu. Sasa kwa kuwa watu wengi sana wako against nao, hata kwa habari ya sigara watu wengi sana wapo against na Harmonize, kwa hiyo ameamua kuja kufanya mapinduzi. Yaani ni kama vile anavipenda vile vitu vyote ambavyo watu hawavipendi kutoka kwake Harmonize, ama vyote vile ambavyo watu wanavichukia kutoka kwenye mahusiano yake. Yaani yeye ndo anazidi kumpenda hapo Harmonize. Yaani chochote kile ambacho kwetu ukipendi ama ukipendi kwa Harmonize, mimi nakipenda, ndo ambacho amemaanisha. Na maana hata kwa habari ya sigara, kwa chochote kile ambacho sisi kitatuuzi kwa Harmonize, yeye kama mpenzi anakuwa anakipenda. Wengi wakakomenti hapa wakasema jamani, hapana, hata kama ndo umeanza kuplay majukumu ya mke katika familia, hivyo hapana, hapana, hapana kabisa. Huku wengine akasema kwamba wajinga tu hao wamekutana, yani wajinga wawili wamekutana, na Kajala na yeye atavuta pia kama wote akili zinafanana. Sasa hivi unafahamu watu wanasema wameshaanza kufanana hadi sura, hadi vijitabia tabia, ukikuta siku wanataniana. Yes, kwa hiyo anamwambia pia kwa kuwa ni wajinga wawili mmekutana, basi hata Kajala pia anaweza akavuta siku za hivi karibuni kama ameweza kusapoti kwa habari hata kumnunulia kibiriti cha kuashia hiyo fegi. Huyu hapa akasema hivi hivi, mshawahi kumuona mvuta bangi kapenda? Nyie wanakuwaga romantic, Kajala anamuelewa. Yaani kwamba mvuta bangi huyo Harmonize akipenda kuna namna fulani anakuwa romantic ama anakipenda anapenda kweli. Kwa hiyo hata hivyo vitu ambavyo anavifanya Kajala kwa Harmonize watu wanaelewa kabisa ni kwa sababu anapendwa, na ndo kama hivyo Range Rover 1 and 2 zote zipo kwake. Huyu anasema anawasha mwenge. Huyu mwingine akasema sasa atafanyaje, na alitaka Range Kajala 1 and 2 na akapewa. Yaani kwamba hayo yote anayofanya Kajala inawezekana moyoni hapendi, ila sasa atafanyaje wakati ndo kitu ambacho Harmonize anakipenda na ndo kitu ambacho kimempeleka kwa sija kamtibua hata hizo gari zenyewe akanyang'anywa. Kwa anajikuta tu anapenda hata kama vitu ambavyo havistahili kupendwa, kwa sababu pale alichokifuata ni pesa. Wengine wanatafsiri hivyo. Huyu anasema usio unamuita Kajala, muite manager. Yaani kwamba huyu Kajala asiwe anaitwa Kajala bali awe anamuita manager, kwa sababu sasa hivi ameshaanza kazi yake ya manager. Na hata hizo picha zinazoonyesha Kajala akimwashia fegi Harmonize, hizo ndo siku ya kwanza ambayo Kajala alianza kuanza kazi yake ya umeneja. Huyu alicomment akasema basi Kajala hata kama unapendwa chana nywele basi jamani. Mwingine akasema wavuta bangi hao. Huyu anasema wenye wivu mwaka huu wataisoma namba. Kwa wengi sana wamecomment. Huyu anasema mwingine kwenye comment alikohoa sana hapa. Unaona, mwingine hapa akasema acha unafiki, si mume wake huyo. Bana, kwa hiyo anafanya hivyo kwa sababu ni mume wake, kwa anatakiwa asupport chochote kile ambacho anakiona kwa mume wake. Wengine wanasema Kajala hata kama umependa uchane nywele, nywele za Kajala unazifahamu, ameweka bleach alafu sometimes zinakuwa kama zimejinyongorota fulani hivi. Kwa hayo ndo maisha ya Harmonize pamoja na Kajala kwa sasa hivi. Wengine wanasema kunapoelekea hadi Kajala naye atavuta kama ameshindwa kumbadilisha Harmonize, kwa sababu yeye ana ushawishi mkubwa sana kwake. Kama ameweza kumsikiliza na kama anajua anapendwa hivyo hivyo, chochote kile ambacho atamshauri pengine anaweza akakikubali. Au labda Kajala alijaribu kwa namna moja ama nyingine, ila bwana akasema hapana, ukitaka kunikera nitoe ama niweke mbali na sigara. Kwa inabidi tu Kajala aheshimu. Kama ameweza kumzuia kunywa pombe na sasa hivi pengine amepunguza ama hanywi kabisa pombe, basi huenda taratibu Kajala kuna namna ambayo anaweza akaifanya ili mradi aweze kuachana na sigara, na akiliweza hilo jambo, basi watu wengi sana watampenda Kajala, kwa sababu hiki ambacho kinaendelea wengi sana wametokea kukichukia na wanasema kabisa hivyo ni kama mnatuaminisha kwamba hata wewe Kajala kunapoelekea unaweza ukavuta pia, kwa sababu haitakiwi au yani kwa sababu haileti picha nzuri kwamba upo kwenye mahusiano na mtu unajua kabisa anapoenda kwa anapotea. Yes, unaona kabisa hizo sigara sio nzuri kwa afya, baadaye afya yake inaweza ni akaumia kwenye mapafu ama akawa na shida kwenye kansa la koo na kadhalika, afu unaendelea kusapoti mambo ya kijinga, inakuwaje sasa? Ama ndo unataka urithi wa mali hizo, aondoke mapema ili uweze kurithi. Kwa vitu vingi sana wanamfikiria Kajala negative, hatujui ana maana gani katika hili, lakini hata kama ni kupenda, wengi anamwambia hapana, hapo angepaswa aweze kumbadilisha. Je, vipi mtazamo wako katika hili jambo? Lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph.